Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Simba Sports Club baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika, kesho atashuka katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Polisi Tanzania mwendelezo wa VPL. Simba ambao wako nyuma kwa michezo mitatu kwenye ligi wakiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wamedhamiria kufanya vizuri katika mechi zao ili kuendeleza mbio za kutetea ubingwa wa ligi msimu huu. Kwa upande wa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Mhene anaamini kwenye mechi za ligi watafanya vizuri, lakini kwa sasa jambo kubwa ni kuiona Simba ikifanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa na lengo lao ni kufika mbali zaidi.
Wanasimba na wapenzi wa michezo kwa ujumla kwamba tuko kwenye klabu bingwa Afrika, tunakwenda kupambana, na sisi kama klabu tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba tunafika malengo tuliyopanga. Ombi letu kwao ni kuhakikisha kwamba wanatupa support, wanatuchagiza, wanatuhamasisha, lakini pia na sisi tunawasupport wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanapata morali inayostahili ili kuweza kufikia malengo yetu.
Kwa upande wa Polisi, wao kwa kipindi kirefu wameweka kambi hapa Dar es Salaam na wanasema timu yao iko tayari kuikabili Simba licha ya Simba kuwa na mwanzo mzuri kwenye michuano ya kimataifa raundi ya awali.
Naamini kesho mchezo ni mgumu kwa sababu unapocheza na hizi timu kongwe lazima ufanye maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa upande wetu maandalizi yanakwenda vizuri na tumefanya maandalizi kabambe tukiamini kwamba kweli tunakwenda kucheza mchezo mgumu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maandalizi yetu yanakwenda vizuri na tunaamini kabisa vijana wakitekeleza yale ambayo wameelekezwa na Mwalimu Malale 50 Care ni wazi tutapata ushindi. Lakini niseme kwa upande wetu viongozi, mashabiki tumeshikamana kuhakikisha kwamba kesho vijana wetu wanaonyesha lile pira mchaka mchaka katika uwanja wa Mkapa na hatimaye tunapata matokeo chanya. Ishu kubwa ni kujituma, na katika michezo ambayo tumecheza nao hata msimu uliopita wamekuwa wakipata matokeo, lakini wanapata matokeo katika ile hali ya kulazimisha, niseme kulazimisha kwa sababu katika dakika za mwisho mwisho na mpira kila mmoja anaona. Kwa hiyo niseme wazi, mpira ukichezeshwa kwa haki kesho, sisi Polisi Tanzania nafikiri tutaonyesha kitu kizuri na tutapata matokeo chanya katika mchezo wa kesho.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti ameungana na Watanzania wengine kuitakia heri timu ya Simba na Namungo katika safari yao ya mechi za kimataifa, huku akiwaomba Watanzania kuwa kitu kimoja kuziunga mkono timu hizi zinazopeperusha bendera ya Tanzania kimataifa.
Nitumie fursa hii pia kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ujumla, wapenda michezo, kuipongeza timu ya Simba kwa kupata mafanikio katika raundi iliyopita, na niendelee kuwaombea heri kwa ujumla wake, waendelee kufanya vizuri na kutoa uwakilishi mzuri kwa nchi yetu. Katika kipindi hiki ni muhimu tunapoweka ajenda ya kukuza michezo, ni muhimu tukaendelea kutoa support kwa timu zetu ambazo zinashiriki kimataifa ikiwemo Namungo na timu nyingine ambazo zinapata fursa ya kushiriki Tanzania kimataifa. Watanzania ni vyema tukaungana ili kuzipa support timu zetu ziendelee kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ali Hapi amewaomba Watanzania na wapenzi wa soka kufanya maombi maalum kwa timu ya Namungo na Simba zinazoshiriki michuano ya kimataifa ili ziweze kufanya vyema katika michezo yao ya raundi ya kwanza ama raundi inayofuata.
Sisi Watanzania tuna utamaduni tunapokuwa na timu inawakilisha taifa basi inakuwa ni timu yetu. Tunafanya kazi ya kuiombea, na mimi nitumie fursa hii ya kuwatakia tu kila laheri wenzetu wa watani wa Simba na Namungo katika mashindano hayo wanayokwenda kutuwakilisha kama taifa. Tunawatakia kila laheri na niwaombe Watanzania tuungane kuwaombea kwa sababu wanakwenda kubeba bendera ya taifa letu, lakini na wenzetu waende wacheze wakijua kwamba wanawakilisha taifa. Watanzania tuko nyuma yao, tunawatakia kila la heri.
Naye mkuu wa mkoa wa Manyara Joseph Mkirikiti hakusita kueleza hisia zake kwa wawakilishi hao wa Tanzania kimataifa, huku akigusia zaidi mechi ya Simba na FC Platinum ya Zimbabwe.
Lakini kipekee niwape pongezi timu yetu ya Simba. Najua imeingia sasa hatua inayofuata kwenye mashindano haya ya kimataifa. Mimi niwapongeze tu na niwatakie kila la heri. Japokuwa niliangalia mchezo wao wa juzi, nimeona wana mapungufu mengi Ambayo wanatakiwa wayarekebishe. Na hasa kuna baadhi ya wachezaji wao nimesikia wanasema sijui hawakucheza. Wapo. Sasa wawaingize tu. Kama inafaa wawaingize hata zaidi. Waingize zaidi kama inafaa. Lakini najua wanatakiwa wacheze watu 11. Sasa washabiki wanalalamika kwamba wengine hawakuingia. Washabiki wa Simba naomba wao wavumilivu, hasa kipindi hiki ambapo timu yao inapita katika wakati mgumu.
Tuachane na hayo, turejee tena kuitazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Timu za JKT Tanzania na Dodoma Jiji FC zote zenye maskani yake Dodoma zimeendelea kujiandaa na mechi zao za ligi dhidi ya Biashara United na Gwambina, mechi ambazo zitachezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Allen Silveri kutoka Dodoma na taarifa ya kina.
Kikosi cha mafande wa JKT Tanzania mapema Jumanne kikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Sheri tayari kukabiliana na Biashara United. Kocha wa maafande hao Bares amesema vijana wake wapo tayari kupambana licha ya kufahamu ugumu na ubora wa Biashara United.
Kwa kweli sisi kweli upepo kidogo umetupitikia kwa raundi hii ya kwanza, naona bado hatuko katika nafasi nzuri na hairidhishi kwa kweli, na hilo sote tunalijua. Mimi benchi la ufundi pamoja hata na vijana wangu wanaelewa hilo, na ndio maana tuko kila leo kuendelea kupambana kuona tunatoka chini tunakwenda juu, kama ulivyo tunavyoona sasa hivi ligi kila siku zikenda watu wanaokota okota mmoja wanasogea juu. Sasa sio kitu kizuri kuona mpaka unakuja kuachwa tena unaanza kutafuta alama kuweza kuondoka katika janga ambalo sio sehemu sahihi.
Kwa upande wao matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji wameendelea kunoa makali yao kwenye viwanja vya Kilimani, wakitambua wana kibarua mbele ya Gwambina wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wao dhidi ya KMC. Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji Renatus anabainisha maandalizi yao kuelekea mchezo wao dhidi ya Gwambina waliocheza nao mchezo wa kupata bingwa wa ligi daraja la kwanza.
Yeah, anything might happen. Chochote kinaweza kutokea. So unajua hii football naamini timu yetu ni nzuri na tumepoteza mechi dhidi ya KMC, lakini napenda kuwakumbusha watu wafahamu kifuatacho. Mpira ni mchezo mmoja mgumu sana, na mpira ni mchezo wa kisayansi, na mpira ni elimu. Unaona? Tumepoteza mchezo, kazi ya kwetu walimu tunatakiwa kuiandaa timu na kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia wakae vizuri kwa ajili ya mchezo unaokuja. Manake tumekuwa hatuna consistency, tunashinda mechi moja, mechi moja tunapoteza. Sasa hiyo ni problem ambayo ni ya saikolojia sana.
Ni mazoezi ya kikosi cha matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC wakijiandaa kuwavaa Gwambina FC kutoka kule Misungwi mkoani Mwanza Disemba 12 mwaka huu katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa timu ya Tanzania Prisons mkoani Rukwa huko wametakiwa kuendelea kuiunga mkono timu hiyo licha ya kupoteza mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Wito huo umetolewa na mmoja wa walezi wa mafande hao mkoani Rukwa ambaye pia ni mkuu wa wilaya Nkasi, Saidi Mtanda, wakati timu hiyo ikiondoka mkoani Rukwa kuelekea Tanga kuifuata Coastal Union.
Tuendelee kuisupport timu kwa sababu kuja kwa Prison hapa kwenye mkoa huu kumetufanya tuwe na mwamko, hata tuwe na sehemu ya kwenda. Lakini unaweza ukaona pitch yetu ni mzuri, uwanja wetu ni mzuri, security ni kubwa. Kwa hivyo Wanasumbawanga tusikate tamaa, tuendelee kuisupport timu na timu iko nafasi mzuri tu. Kwa hiyo sisi hatukati tamaa, tunajiandaa kwa mechi za away, tutafanya vizuri.
Ndio matokeo ya mpira ndivyo alivyo, sio kila siku nyewe mtashinda tu, hapana. Kuna wakati mtashinda, kuna wakati mtatoka sare, kuna wakati mtapoteza. Yaani hivyo ni vipindi ambavyo vipo kwenye mpira. Kwa matokeo kama haya, kama mchezaji lazima uyapokee kama alivyo, hata walimu nashukuru kwa wanapokea kama yalivyo.
Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda amefunguka na kusema kwamba chanzo cha timu yake kupoteza kwenye baadhi ya michezo ni ushindani uliopo kwenye ligi, kwani kila timu msimu huu iko vizuri ukilinganisha na misimu iliyopita. Mariam Shedafa kutoka Tanga anakuja na maelezo zaidi.
Mgunda amesema kuwa licha ya kwamba ligi hii ni ngumu, lakini anaendelea kurekebisha makosa yaliyojitokeza kwenye michezo iliyopita ili kikosi chake kiweze kufanya vizuri.
Hii ligi ni ngumu na watu wanaichukulia kiwepesi wepesi tu. Lakini labda nikumbushe tu kitu kimoja. Mwaka jana zilikuwa timu 20. Lakini utaratibu na kanuni za timu 20 ndio zile zile zimehamia kanuni hizo na utaratibu kwenye timu 18.
Ina maana mwaka jana zilikuwa nashuka timu 4, lakini timu zilikuwa 20. Mwaka huu timu zimepungua, zimekuwa 18, lakini zinazoshuka pia ni 4. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hii ligi ni ngumu kokote. Kwa hiyo mtu anajiandaa kupata matokeo sehemu yoyote. Ile ya kusema utacheza nyumbani utapata matokeo, sawa, unakuwa na advantage kwa sababu unacheza nyumbani, lakini kwa kuwa unaona sasa hivi angalau mipira kusema la haki inachezeshwa kwa haki kwa asilimia kubwa sana. Lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri kupambana na mwisho yote kwa uwezo wa Allah kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Baadhi ya wachezaji nao wakazungumza kuelekea mchezo huo.
Namshukuru Mungu mpaka sasa tuko kwenye maandalizi na tunajiandaa vizuri kwa mechi hiyo ya Jumapili tuweze kupata pointi 3.
Kila timu ambayo inakuja kucheza imejiandaa. Kwa hiyo timu ambayo inajiandaa vizuri ndio hiyo inapata matokeo. Ila sisi tunashukuru Mungu kwa uwezo wa Mungu hiyo siku ya Jumapili, kwa sababu tumejiandaa vizuri, kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukapata pointi 3.
Kutoka Tanga mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Nami ni Fatma Abdullah Chikawe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nitarejea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie kuelekea usiku wa mabingwa Disemba 26 Next to Arena Masaki. Mabondia wakali wote wa Tanzania wanakutana katika ulingo mmoja kuzichapa na mabondia kutoka nje ya Tanzania. Mwandaji wa mapambano hayo Selemani Semunyo amesema maandalizi yamefikia pazuri, mashabiki wategemee kitu kikubwa kutoka kwao.
Tutakuwa na bondia Mfaume Mfaume ambaye yeye atacheza na Chikondi Makawa. Tutakuwa na Twaha Kiduku kutoka Morogoro ambaye yeye atacheza na Gai Shimanga Shitundu kutoka Kongo. Lakini pia tutakuwa naye na Abdalla Pazi wa Pazi ama Dullah Mbabe ambaye yeye atapambana na Simon Cheta kutoka Malawi. Lakini pia tutakuwa naye bingwa wa ABU Tony Rashidi ambaye yeye atacheza na bondia kutoka Zimbabwe anaitwa Hassan Milanzi. Na pia tutakuwa na mapambano ya ubishani hapa jijini Dar es Salaam ambapo Loren Jafet atacheza na Haidari Mchanjo, lakini pia Isa na Mpepechi atacheza na Juma Choki.
Kwa baadhi ya mabondia watakaocheza siku hiyo wamejipanga kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania ili mikanda yote isalie hapa nchini.
Nafikiri wa Tanzania mliweza kushuhudia jinsi nilivyomfanya Malawi. Narudi tena siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 pale Next Door Arena. Ni nini nachoenda kukifanya? Na naomba tu muweze kujitokeza kwa wingi, na wengine kama mtaweza kuangalia katika TV, muangalie nini naenda kukifanya. Nataka niende kufanya ni maajabu makubwa sana, kwa sababu nimejiandaa vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kambi yangu wananisapoti, maboksa wenzangu pia wananisapoti, hivyo natumaini kwenda tu kuchukua ushindi siku hiyo, siku ya tarehe 26.
Mwenye roho nyepesi tarehe 26 pambano langu kipindi napanda ulingoni, naomba atoke nje, kwa sababu siendi kupigana, naenda kuua, kwa sababu naona sasa hivi dharau zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo tahadhari naotoa mwenye roho nyepesi tarehe 26 kipindi naitwa jina kwenda ulingoni, ikiwezekana atoke nje, kwa sababu sasa hivi siendi kupigana, naenda kuua.
Tumekuja kubadilisha mifumo ya ngumi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba siku ya tarehe 26 njoeni mje kuangalia kwamba Kidunda anafanya kitu gani, na anahisi watu wote wataangalia mchezo ambao kila mtu anapenda.
Na nukuu kauli ya Abdallah Pazi Dullah Mbabe nasema kama una roho nyepesi toka nje, kwa sababu haendi kupigana, anaenda kuwa. Lakini ushauri wa bure ambao nakupa, kama una roho nyepesi basi jua Azam TV kama kawaida itakuwa mbashara kuletea mapambano yote hayo ya usiku wa mabingwa Disemba 26. Lakini bondia Twaha Kiduku yeye amepanga kuendeleza rekodi ya ushindi kwenye mapambano, ambapo safari hii ameahidi kumkalisha mpinzani wake mapema tu kabla hajauzoea ulingo. Mwanamichezo wetu Robert Mayungu kutoka Morogoro yeye ana taarifa zaidi.
Kuelekea usiku wa mabingwa, nimefika katika eneo anapofanyia mazoezi Twaha Kasim maarufu kama Twaha Kiduku, ambapo anaelezea yeye kama yeye alivyojipanga kupambana na mpinzani wake kutoka nchini Kongo. Lakini kando na hilo, hapo awali nimezungumza na mwalimu wa Twaha Kiduku, huyu ni Power Ilanda, jeuri ya Tanzania, ambaye anazungumzia mazoezi aliyompa Twaha Kiduku.
Kweli tumejiandaa vizuri, tunajiandaa na bondia wetu vizuri sana, nikishirikiana na walimu wenzangu kwamba sisi tunaahidi kwa kauli yetu ni ile ile. Sisi tunatoa dozi jinsi mgonjwa anavyoumwa. Na yule bondia tumemuona, tumejua madhaifu yake na ubora wake, lakini naamini Twaha Kiduku atafanya vizuri. Tumemwandaa kisaikolojia, physically, technically, yote tumemwandaa bondia. Hatuna wasiwasi. Tunaambia Watanzania waje washangilie, waje wafurahie jinsi gani tutafanya. Na uzuri wa siku hiyo utakuwa ni usiku wa mabingwa. Mabondia wote wale mabingwa watacheza siku hiyo. Lakini tuwape support wote. Sio tumshangilie Twaha peke yake na sio tumshangilie sijui Dullah Mbabe au Mfaume Mfaume. Tuwashangilie wote kwa pamoja, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Watanzania tunaweza.
Mpaka sasa hivi naendelea vizuri na mazoezi chini ya uangalizi, usimamizi wangu, walimu wangu Simon Ponela akifuatiwa na kocha mkuu Power Ilanda Jeule Tanzania. Kikweli walimu wangu kama walimu wangu wanasimamia vizuri, shona bwana, wananipa moyo katika mazoezi na wananipa vipande tofauti tofauti kutokana na mchezaji ambaye anacheza naye, na mpaka sasa hivi tunaendelea mazoezi mazuri. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia Watanzania tunajiandaa vizuri kiukweli usiku wa mabingwa, kwa sababu usipo peke yangu ambaye nawakilisha nchi, lakini watakuwepo Dullah Mbabe, Mfaume Mfaume na kuna wengine wengi watacheza kitu cheza na mabondia wa nje. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania siku hiyo tuonyeshe uzalendo, tuje tumshabikie Dullah Mbabe, tumshabikie Mfaume Mfaume, waje kumshabikia Twaha Kiduku pia. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo Watanzania wenzenu hatutaweza kuwaangusha. Tutafanya kitu ambacho Watanzania mlikuwa mnakisubiri kwa hamu, na imani Mungu atakuwa pamoja na sisi. Kubwa tunaomba dua zenu, na pia mimi naamini mtafurahi. Yaani Marco Dinda, Mago Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho ize.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea usiku wa mabingwa, mtazamaji, unachotakiwa ni kuweka kifurushi kwa ajili ya kuona pambano hili, kwani pambano hili litakuwa na msisimko mkubwa, na katika ulingo huo watapanda mabingwa karibia wote wa Tanzania. Kutoka katika eneo hili anapofanyia mazoezi Twaha Kiduku, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Na baadhi ya wadau wa ngumi huko Tabora wamewapa nafasi kubwa ya ushindi mabondia wa Tanzania siku hiyo ya usiku wa mabingwa kutokana na mchezo huo kwa namna ambavyo unakuwa kwa kasi hapa Tanzania.
Mimi nafikiri waongeze juhudi, waongeze juhudi na wasikubali kushinda, sababu wanapokuwa wao wako mbele wanakuwa wamebeba taifa zima, wamebeba bendera ya taifa ya nchi yao. Kwa lazima wapigane kufa kupona kwa ajili ya nchi yao, wapigane kupona kwa ajili ya taifa lao, wapigane kupona kwa ajili ya Watanzania. Zaidi ya Watanzania milioni 60 wako nyuma yao. Kwa hiyo lazima wajue kabisa kwamba nyuma yetu wako kina nani. Wao wawakilishe nchi vile inavyotakiwa kwa kadri ambavyo watakavyoweza mpaka tone lao la mwisho la damu.
Yaani kiukweli, labda ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja kwamba sasa hivi mabondia wa Tanzania wamejifua sana na wako vizuri, si kwa maneno, kwa sababu tumeangalia mapambano nyuma yaliyopita hapa, tumeona watu walivyodondoshwa hapa, alafu acha kutoka Malawi, si Kongo hapa, wamedondoshwa watu kutoka Thailand, yani nje kule ambapo ndo tunaamini kwamba hizi ngumi ndipo zilipoanzia. Yaani kama nikipata nafasi ya kuonana na Twaha Kiduku, mimi kwanza namkubali sana Twaha Kiduku, umeona eh? Kwa sababu kwanza ni mtu anayejituma sana, alafu punching zake ni punch zenye kueleweka, umeona? Na ndio maana mara nyingi anapoingia katika ulingo huwa anaanza kwanza na kushambulia kwa kasi, na haya mashambulizi ambayo huwa yanamsaidia yeye kupata ushindi, haijalishi kwamba knockout ama kwa point, kwa maana anashambulia kwa haraka zaidi.
Kila kitu, kwa sababu mchezo ni afya, mchezo ni pesa, mchezo ni ajira. Kwa hiyo wajitume zaidi, waonyeshe uwezo wao zaidi, wasikate tamaa, wajitume vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba hivi karibuni tumeona kwamba Tanzania wapo juu sana katika mabondia wetu, wamejiandaa vizuri. Yaani kuna makosa madogo madogo, lakini wamfanyie mazoezi, walimu wao wamefanyia mazoezi, wamefanyia kazi, wataweka sawa, watasimama vizuri, mara zaidi watazidi kusonga mbele, na sisi Watanzania tunawaombea zaidi, na Tanzania mbele zaidi.
Nikushukuru kwa kuungana nami hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Alamsik.